Mechi ambayo inaendelea ni Yanga dhidi ya Rivers United kimataifa kupitia kombe la shirikisho.
Haya wananchi, niko Zanzibar, kuna watu wameanza kutuma message kwamba Msigwa huonekani umepotea. Nipo na sasa nakwenda Benjamin Mkapa pale uwanjani kuhakikisha Yanga wanawamaliza ama wanamalizana na Rivers United ya Nigeria.
Sasa taarifa ambayo imetoka mapema kutoka kwa msemaji wa serikali Gerson Msigwa, ambaye amesema kwamba kwa mechi ya leo Yanga kwa goli moja watalipwa milioni 5 na sio kama milioni 10 ambavyo ilifahamika tangu awali, kwa sababu kuna taarifa lilitoka kwamba hata katika mechi ya Simba kwamba goli moja litalipwa kuanzia shilingi milioni 10.
Kwa hivyo leo tunamalizia robo fainali. Kitita ni shilingi milioni 5 kwa goli moja kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukifuzu baada ya robo fainali, tunapokwenda nusu fainali ni kitita cha milioni, ni mwendo wa milioni 10 10. Kwa kazi kwenu wananchi, tunawatakia kila la heri.
So leo ametoa taarifa hii mpya.
Watanzania tuwaombee dua, timu yetu hii leo inakwenda kutua.
Hebu mtazame hapa kupitia Baharia TV.
Haya wananchi, niko Zanzibar, kuna watu wameanza kutuma message kwamba Msigwa huonekani umepotea. Nipo na sasa nakwenda Benjamin Mkapa pale uwanjani kuhakikisha Yanga wanawamaliza ama wanamalizana na Rivers United ya Nigeria. Kwa hivyo leo tunamalizia robo fainali. Kitita ni shilingi milioni 5 kwa goli moja kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukifuzu baada ya robo fainali, tunapokwenda nusu fainali ni kitita cha milioni, ni mwendo wa milioni 10 10. Kwa kazi kwenu wananchi, tunawatakia kila la heri. Watanzania tuwaombee dua, timu yetu hii leo inakwenda kutuwakilisha katika michuano hii mikubwa Afrika.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.